Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Gaspar Kasimiri Njau, ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Benki ya Biashara Mkombozi. Leo imekuwa ni siku ya furaha kweli kweli. Leo tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2024 tumekusanyika asubuhi ya leo hapa kuzindua huduma maalum, huduma ambayo tunaita wakala mkakati, strategic agents. Hawa ni mawakala ambao tunaamini kabisa kwamba watatusaidia katika zoezi zima la kufikisha kwa wepesi huduma za benki kwa wateja wetu ambao ndio wateja lengwa, haswa maparokia yetu yaliyoko sehemu mbalimbali, lakini pia hata wafanyabiashara, watu binafsi na makampuni. Ni sehemu ya mkakati kwa upande wa benki kuhakikisha kwamba tuna uwezo wa kuwafikia wateja lengwa mahali popote pale walipo, ukizingatia kwamba Tanzania ni kubwa. Mpaka sasa hivi katika miaka 15 ambayo benki imefanya shughuli toka mwaka 2009, tuna matawi 13 katika mikoa 9 ya Tanzania Bara. Tanzania Bara ina mikoa 26 na kwa kweli mikoa 9 ambayo tupo bado ni mikoa michache. Matamanio yetu ni kufika kwenye mikoa yote, kufika kwenye parokia zote. Sasa unafikaje kule? Tungekuwa tunazungumzia mambo ya historia, tungekuwa tunazungumzia kwenda kuanzisha matawi. Lakini kuanzisha tawi kuna gharama zake, kuna taratibu zake. Tunashukuru sana hili tunalolifanya leo, tunalifanya kwa idhini ya mamlaka inayosimamia sekta ya mabenki ambayo ni Benki Kuu ya Tanzania, kwa kuona umuhimu wa kurahisisha utoaji wa huduma kwa wateja wa benki na kuruhusu uwepo wa mawakala. Benki ya Biashara ya Mkombozi tunao mawakala takriban 1400 kwa sasa hivi ambao wanapata huduma kwenye yale matawi 13 tulionayo. Hawa mawakala ambao tunasema ni mawakala wa kimkakati watatusaidia kwenye kutoa huduma sio tu kwa wale mawakala wengine waliopo, lakini pia kufikisha huduma kwa wale wateja ambao tayari ni wateja wa benki. Kwa hiyo tutakuwa na mfumo mwepesi zaidi wa kutoa huduma kwa hao wateja wetu waliopo, lakini pia wakati huo huo kuweza kuwafikia wale ambao ni wateja wetu walengwa, lakini hawajapata au hawajafungua akaunti benki bado. Ukiangalia takwimu kwa utafiti unaofanywa na asisi au taasisi binafsi inayoitwa Finscope, bado tuna idadi kubwa ya Watanzania ambao hawajafikiwa na huduma za kibenki, huduma rasmi za kibenki. Sizungumzii hizi huduma nyingine ambazo nyingine hazijarasimishwa na nyingine tunasoma kwenye vyombo vya habari kwamba Benki Kuu wanazipiga marufuku. Tunazungumzia wateja walengwa ambao hawajapata huduma sahihi kwenye taasisi zilizoidhinishwa kutoa huduma za kibenki. Kwa hiyo kwa huduma hii ambayo tumeizindua leo, tunaona ni fursa kubwa kweli kweli kushiriki katika juhudi za soko la fedha kuweza kuwafikia na kufikisha huduma za benki kwa wateja kwa wepesi zaidi, kwa gharama nafuu, ukizingatia muda ambao unaweza ukautumia kupata huduma za kibenki, sasa unazipata karibu zaidi, lakini pia kwenye mitandao au digital banking. Asante sana.